Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya AK47 ikiwa na magazini yake yenye risasi 25 pamoja na hand grenade mbili ambazo ni offensive. Na pia tumefanikiwa kuwaua watu wawili ambao tunadhania kwamba ni majambazi ambao walikuwa na hizo silaha. Kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tunaendelea na operation ya kupambana na uhalifu tukishirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini pia tukishirikiana na mikoa jirani, mkoa wa Kigoma, Geita na Shinyanga. Na tukiwa katika operation hiyo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023 tulipata taarifa fiche kwamba kuna watu wako kwenye pikipiki wanasafirisha silaha. Ndipo tukaweka mitego katika barabara zote ambazo zinatoka ni chochoro zinaingia kwenye mji wetu wa Ngara. Ilipofika saa 3:35 katika barabara inayotoka Kumnazi kuelekea Rulenge, ulitokea watu wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki wakiwa watatu. Polisi waliokuwa wameweka mtego eneo hilo waliwasimamisha na kuwaambia wasimame, sisi ni polisi, lakini hawakusimama, waligeuka ili waanze kukimbia kurudi nyuma. Polisi walifyatua risasi hewani wakizidi kusisitiza ili watu hao wasimame, lakini hawakutii tena amri hiyo. Ndipo polisi waliamua kupiga risasi uelekeo ule ili pengine wapige tairi iweze pikipiki ile kushindwa kuondoka, lakini risasi hizo ziliwapata wale abiria wawili ambao walikuwa wamepanda pikipiki hiyo na walianguka chini. Baada ya kuanguka chini, yule aliyekuwa anaendesha aliendelea kukimbia na kufanikiwa kututoroka katika eneo la tukio. Tulifika hapo, risasi zilikuwa zimeshawajeruhi vibaya watu hao, lakini tulipowapekua tulikuta bunduki aina ya AK47 ikiwa na magazine na risasi zake 25, lakini pia tulikuta hand grenade offensive zile za kupigania mbili. Tukajaribu kuwawaisha hospitali, lakini walifariki dunia wakati tunawapeleka hospitali kwa sababu walikuwa na majeraha makubwa ya bunduki ya risasi ambazo zilitoka kwa jeshi la polisi. Wanahabari, bunduki ninayosema ndio hii. Hii bunduki inafanya kazi vizuri kama mnavyoona, inafanya kazi vizuri, na magazine ambayo ina risasi 25 ni hii hapa. Hii ndio magazine yenyewe ina risasi 25. Hizi humu ndani ziko 25. Hii magazine huwa inabeba risasi 30. Pengine 5 walishazitumia kwingineko, lakini hii ndio magazine tuliyoikamata pamoja na hand grenade nilizokuwa nikisema. Hand grenade nilizokuwa nikisema ni hizi. Hii hand grenade ambayo nimeishika hii ni pini yake imetoka, lakini ukiirudishia na kuifix na kuja baadaye ukafyatua namna ya upigaji, hii hand grenade inafanya kazi vizuri. Na hand grenade ya pili ni hii hapa, na yenyewe iko intact. Yenyewe iko intact, inafanya kazi vizuri, na hii inaua na kuumiza. Hizi ndio hand grenade mbili ambazo pia tumezikamata katika tukio hilo. Labda nitoe onyo kwa watu wote ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu huu wa Kagera, hususan uhalifu wa kutumia silaha, kwamba wasijaribu, kwa sababu operation tunayoendelea nayo ni endelevu, haina kikomo. Tutawakamata na tutahakikisha kwamba wamefikishwa katika vyombo vya sheria. Nitoe wito tena kwa wananchi wote wa Kagera kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola ili kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Ikiwezekana polisi katika operation hizo tuweze kuzuia kabla wahalifu hao hawajaleta madhara kwa maisha na mali za wananchi wetu wa Kagera. Asanteni sana kunisikiliza.